Tunaomba tukae. Ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Ujenzi Sheikh Abdallah Ulega, tunapenda kukukaribisha katika ukumbi wetu huu. Tulikuwa tumeshaianza shughuli yetu, lakini umefika wakati mwafaka. Hakuna chochote ambacho kimechokupita, bali yaliyofika wakati huu ndiyo ambayo ni hasa kabisa ambayo nawe unapaswa kuyasikia kama mwanajumuiya mwenzetu. Wakati huu, ndugu mgeni rasmi, wajumbe pamoja na wageni waalikwa, ningependa niweze kumkaribisha kwa mara nyingine tena Katibu Mkuu Jamaat Ansari Sunna aweze kurejea kuitambulisha meza kuu, ili tu kwanza kumpa wepesi Mheshimiwa Waziri kuweza kutambua ni kina nani ambao yupo nao katika meza kuu, lakini pia kutambua ni kina nani ambao anazungumza nao wakati huu. Ndugu Katibu Mkuu Sheikh Omar Ngoo, nikuombe kwa heshima na taadhima uweze kuitambulisha meza kuu. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, waliopo katika meza kuu, Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Ujenzi, Mbunge, Mheshimiwa Amiri Mkuu Jamaat Ansari Sunna Tanzania JASUTA Sheikh Juma Omar Poli, Mheshimiwa Naibu Amiri Mkuu wa Jamaat Ansari Sunna Tanzania JASUTA Sheikh Hussein Al-Amud, Mheshimiwa Abdallah Rajab Lihumbi, Katibu wa Bodi ya Wadhamini Jamaat Ansari Sunna Tanzania JASUTA, Mheshimiwa Ali Zubair Ali, Kaimu Amiri Baraza la Taasisi za Ansari Sunna Tanzania BASUTA, na ni mwangalizi wetu wa mkutano huu mkuu. Mheshimiwa Amiri Mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wa mkutano mkuu wa Jamaat Ansari Sunna Tanzania JASUTA Sheikh Juma Saleh bin Gharama, Mheshimiwa mwenyekiti wa TAMPRO tuko naye, Mheshimiwa mwenyekiti wa TIMSO tuko nao. Hao na waalikwa wote, Mwenyezi Mungu ndio alijalia kuwa pamoja nawe katika meza kuu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Katibu wetu Mkuu Jamaat Ansari Sunna Tanzania. Kwa mujibu wa ratiba, wakati huu ni wakati wa neno kutoka kwa taasisi ambazo tulizoweza kuzialika siku hii ya leo, na tayari alikuwa ameanza Sheikh kutoka Tampro, Sheikh Haj Mrisho Rubibi. Kwa heshima na taadhima nimrudishe aweze kumalizia neno lake, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, Natambua uwepo wako na itifaki imezingatiwa. Mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani Tanzania Muslim Professionals Association, kwa kifupi TAMPRO. Tunashukuru kwa mwaliko tuliopewa na viongozi wa JASUTA katika mkutano wao mkuu, na kwa kweli tumewapongeza kwa sababu katika misingi ya utawala bora ya taasisi yoyote ni kufanya vikao na mikutano, na tumetoa wito kwa taasisi na viongozi wa matawi ya mikoa na wilaya basi waige mfano huu wa makao makuu uliofanya. Lakini ndugu mgeni rasmi, jambo ambalo pia tunalieleza kwa washiriki wote hapa ni kwamba taasisi za Kiislamu zinafanana katika changamoto zake. Tuna changamoto katika maeneo ya fedha, uchache wa mapato kwa maana tuna changamoto katika upande wa watendaji, lakini pia tuna changamoto katika upande wa mipango. Sasa sisi kama jumuiya ya wataalamu wa Kiislamu, wito tunaotoa ni kwamba tushirikiane katika kutatua hizi changamoto. Tunafahamu vizuri kwamba kwa mfano JASUTA ni taasisi ambayo imejikita katika masala ya dini, ikiwa na wabobezi wengi katika eneo hilo, wanaweza wakasaidia katika masala ya maadili ambayo kwa kweli tunayapigia kelele sana katika taifa letu. Lakini kwa upande mwingine katika hizi changamoto tulizozieleza, sisi kama wataalamu wa Kiislamu hatuna sababu ya kukaa pembeni na kulalamika. Tunatakiwa tuje na masuluhisho ya haya matatizo. Tunafahamu kwamba kuna juhudi mbalimbali zinafanyika, lakini sasa sisi kama TAMPRO tuna chuo cha uongozi, TAMPRO Leadership Academy, na mambo ambayo tunasema tunaweza tukayafanya, kwa mfano tunaweza tukazisaidia taasisi za Kiislamu ikiwemo JASUTA katika uandishi wa michanganuo mbalimbali ambayo wanaweza wakaiandika kwa ajili ya kuanzisha na kuendesha miradi mbalimbali. Lakini eneo la pili ambalo tunaweza tukawasaidia ni katika kuandaa mipango mikakati. Wanaweza kuwa na mipango mikakati labda ya miaka 5 au 3 au zaidi. Sisi kama TAMPRO tunaweza tukawasaidia hata bila kuchaji gharama zozote, kwa sababu tunao wataalamu, inakuwa ni sehemu ya mchango wao katika imani. Lakini jingine ambalo tunaweza tukawasaidia ni kuandaa kanuni na sera za uendeshaji. Tuwe na sera, kwa mfano sera za usimamizi wa fedha, sera za rasilimali watu, sera za uwekezaji na kadhalika. Haya ni mambo ambayo tunaamini sisi kama wataalamu unaweza kuwa ni mchango wetu katika kupeleka mbele umma wetu huu wa Kiislamu. Naomba niwashukuru sana kwa nafasi hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Sheikh Haj Mbisho Rubibi kwa nasaha zako, lakini pia kuweza kutujuza yale ambayo taasisi za Kiislamu zinaweza kuyapitia. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, nipende kukufahamisha hadhira hii iliyopo hapa ni viongozi wa mikoa 16 kati ya mikoa yote nchini Tanzania waliowafikishwa kuweza kufika katika mkoa huu. Mikoa mingine ilikuwa ina shauku na tamaa kubwa ya kuweza kuhudhuria mkutano mkuu huu, lakini kama tunavyofahamu huu ni mwezi wa 12, majukumu ni mengi, lakini pia mambo ni mengi sana ambayo yanatugharimu kutumia pesa, na mikoa hiyo ni mikoa ya mbali, lakini alhamdulillah katika hiyo hiyo mikoa ya mbali pia tuna watu kutoka Bukoba, Kagera, Kigoma, ambapo ni mikoa ipo mbali kabisa, tofauti na mikoa tusisemee hii iliyopo karibu hapa Morogoro, Dodoma, Singida, wote wapo hapa katika ukumbi huu ambao tumewapokea mpaka sasa hivi ambao waliowasili ni zaidi ya wajumbe 300. Hivyo basi, baada ya kutambua uwepo wa wajumbe hao, nipende kumkaribisha mwenyekiti au mwakilishi wa taasisi ya TIPSO Sheikh Farid Muhammad kwa ajili ya neno kutoka katika taasisi hiyo. Sheikh, falyatafaddal, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa. Amma ba'd, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah ambaye kwa uwezo wake Kwa taufiki yake ametukusanya sote sisi, si kwa jambo katika jambo kubwa la mkutano huu wa mwaka, kama ilivyosemwa na viongozi wetu kwamba ni mkutano wa Jumuiya ya Ansari Sunna Tanzania, ni mkutano wa kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri na viongozi wa Jamaat Ansari Sunna meza kuu, viongozi wa Ansari Sunna kutoka mikoa, nichukue fursa kwanza ya kuwapongezeni baada ya kumshukuru Allah kwa kufanikisha jambo hili kwanza la kuhudhuria kwenye kikao hiki kikubwa. Mimi kama nilivyotambulishwa ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya TIPSO. TIPSO ni Tanzania Islamic Primary Schools Organization, ni umoja wa shule za msingi za Kiislamu Tanzania, na walillahi alhamdu tumeifikia mikoa zaidi ya 15 ya Tanzania. Hatujafikia kote kote huko, tuna memba wetu na tunafanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha vijana wetu kuanzia chini, kuanzia kule kwenye msingi, kama ambavyo inafahamika na nyinyi mashehe wetu mnajua, tunahamasisha kwenye msingi kule kwamba alilmu fi sighari kan naksh fil hajari, wale watoto wadogo waweze kuhifadhi Qur'ani, watoto wadogo wajifunze lugha ya Kiarabu, wajue Uislamu wao, wajue mambo ya msingi kabisa. La katika jumla ya mambo pia tunayoyafanya baada ya kupitia shule za msingi za Kiislamu, tumefanya pia utafiti kwenye shule za public, na hii tutoe wito kwa wenzetu wa Ansari Sunna kutoka mikoani, tujaribu kutupia macho kwenye shule za public. Kwa kweli kule hali ni mbaya katika jambo la malezi, lakini katika jambo la kujua Uislamu wao. Tunaweza tukajiziuka kwetu sisi katika mambo yetu, katika madarisi zetu, katika misikiti yetu, elimu inapatikana vizuri, lakini kule tukasahau. Kwa hiyo niwakumbusheni wote kwa pamoja kwamba tunahitajika katika maeneo tunamoishi, tukiona kuna shule za serikali kama waalimu, kama wanasunna ambao sisi tunaamini Ansari Sunna ndio wanafundisha Uislamu sahihi, tunajua hilo. Kwa hivyo tukipita kule mashuleni tunaamini ule mwangaza na mionzi ya dini, vijana wetu ambao wamekuwa wakiwa kwenye kuijua dini yao watapata fursa pia ya kujifunza Uislamu. Kwa nichukue fursa hii kwa sababu nimetakiwa kutoa salamu, niwapongezeni tena, lakini niwaombe tuweze kushirikiana. TIPSO kama taasisi nilivyoitangaza, tunashirikiana na taasisi zote, Ansari Sunna na nyingine nyingine zote ambazo, kwa sababu malengo yetu ni kupeleka mbele Uislamu na Waislamu kwa maslahi mapana ya dini yetu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Shukran sana mwenyekiti wa TIPSO Sheikh Farid Muhammad kwa kuweza kutujuza mengi, na huenda watu ambao au wajumbe ambao waliopo katika mkutano huu ni kati ya ile mikoa ambayo bado hamjaifikia. Sasa basi, na sisi kama Jamaat Ansari Sunna, kwa kuwa tupo bega kwa bega na nyie, tunawaomba mzidi kuwafikia Waislamu popote walipo nchi nzima. Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii ya TIPSO ni ushahidi dhahiri kabisa katika yale mafanikio ya Jamaat Ansari Sunna Tanzania. Mojawapo ni kuanzisha shule za elimu ya mazingira ambayo ndani yake panapatikana mitaala ya dini, na hawa ndio ambao wanahusika zaidi kutusimamia katika shule zetu ili tuweze kufikia malengo yetu na kufuata taratibu za nchi. Na kwa jambo hilo ni jitihada zilizokuwa kubwa zaidi za viongozi wetu ili kuhakikisha tunapata viongozi bora ambao wanaomhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa kauli mbiu ya mwaka huu, assalam tajul adl, yani amani Ni tunu ya uadilifu. Uadilifu hauwezi kupatikana isipokuwa yule ambaye anayetekeleza yale majukumu sharti awe na hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa nipende kutambua uwepo wa naibu amiri mkuu JASUTA Sheikh Hussein Ahmadi Al-Amudi. Uwepo huu ni uwepo mkubwa sana kama naibu amiri mkuu wa Jamaati Ansar Sunna Tanzania. Lakini kwa mujibu wa ratiba wakati huu, nipende kumkaribisha tena amiri wa mkoa wa Dar es Salaam kama mwenyeji wetu katika mkutano huu, Sheikh Juma Bigarama, kwa ajili ya ukaribisho wa neno la ufunguzi kutoka kwa amiri wa Jamaati Ansari Sunna Tanzania. Sheikh Bigarama, falyatafadhal.
Naam, nimerudi tena. Mheshimiwa mgeni wa heshima, mgeni rasmi, Waziri wa Ujenzi Bwana Abdallah Ulega, nitambue uwepo wake, lakini pia amiri mkuu wa Jamaat Ansar Sunna ambaye ndiye mwenye mkutano wake huu, pia nitambue uwepo wake, na naibu amiri Jamaat Ansar Sunna Sheikh Hussein Al-Amud ambaye yupo kuliani kwa mgeni rasmi, pia tambue uwepo wake, na kuna Sheikh Ali Zubeir ambaye ni rais au ni mwenyekiti wa BASUTA Tanzania, naye pia tambue uwepo wake, kadhalika na viongozi wa bodi, katibu mkuu wa jumuiya, wa maamiri wa mikoa, wa wilaya na wageni waalikwa kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya haya ni kwamba sasa mkutano ni kwamba umefunguliwa rasmi ili tuweze kuyaendea yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya, na nisiwe na mengi, bali ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yale ambayo ya kheri tuliyoyadhamiria kuyafanya, Mwenyezi Mungu ayathibitishe, na pia atulinde na mambo ambayo yanaweza kuvunja amani katika kikao chetu au katika nchi yetu. Allah atulinde nayo, atupe subira, atupe uvumilivu ili tuweze kufanikiwa katika shughuli zetu. Shukran wa jazakumullah khair, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya hapo nimkaribishe Amiri Jamaat Ansar Sunna ili atufungulie rasmi kikao chetu hiki ambacho tumekusanyika kwa ajili ya kikao hiki. Shukran. Shekhe, karibu, tafadhal, ili uweze kufungua kikao chetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Alhaj Sheikh Ustadh Abdallah Bin Khamisi wa Ulega, mbunge Mkuranga na waziri wa ujenzi, Mheshimiwa Amiri wa BASUTA Sheikh Ali Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Naibu Amir Sheikh Hussein Abdullah, waheshimiwa wadhamini wa baraza la JASUTA, waheshimiwa maamiri wote wa mikoa na makatibu, narudia tena kutoa maamkuzi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waheshimiwa maamir, leo hii tupo katika ufunguzi wa mkutano wetu mkuu ambao umelenga kauli mbiu ni kwamba uadilifu, amani ni tunu ya uadilifu. Utakumbuka kila mwaka kunabadilika anwani au kauli mbiu. Mkutano wa mwisho ambao tuliofanya Kagera, kauli mbiu ilikuwa kinga ni bora kuliko kutibu. Usingojee janga likupate ndio unaanza kutibu. Na hili anwani hili kutokana na matokeo ya wakati ule, hasa gonjwa la COVID-19, na serikali na vyombo vyote vya taasisi mbalimbali vikielekeza namna ya kujikinga na gonjwa hilo. Kwa awamu yetu hii ya mwaka 2024, serikali, chama na taasisi zote, kilio kikubwa sana ni kuwaelekeza wananchi amani. Utakuta makongamano yanawekwa kwa ajili ya kuzungumzia amani. Hiyo ndio kauli ya rais na kauli ya viongozi wetu wote na kauli ya taasisi mbalimbali sawa za kidini na za kijamii, kwamba tulinde amani ndiyo tunu tuliokuwa nayo hapa nchini mwetu, na hata kufikia kusema kuwa Tanzania ni kisiwa. Nasi tunakazia amani, inakaziwa na uadilifu. Pasi na uadilifu inakuwa ni ngumu, na uadilifu ni katika sekta zote, sekta za elimu, sekta za ajira, sekta hata za maamuzi. Bali uadilifu unatakiwa hata ndani ya madhehebu mamoja. Kwa mfano, sisi Waislamu tuna mataasisi yetu. Serikali inapaswa kufanyia uadilifu taasisi zote, kutupa haki sawa. Hili ni jambo muhimu, na kutokuwa na uadilifu jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikemea. Hata kuna mzazi mmoja alimpa zawadi mwanawe. Mtume sallallahu alipomuuliza, je, na wanao wengine umewapa? Akasema la. Mtume hakupenda kushirikishwa kwamba huo ni jeuri. Kwa hivyo jambo la uadilifu ni misingi bora, na ndiyo serikali na katiba ya nchi inasisitiza uadilifu ili ipate kulinda amani. Mheshimiwa wetu ni fasaha, ni hodari sana wa kulizungumzia hilo, lakini kwamba tumepitwa na wakati. Fahamu kwamba mheshimiwa amekuja tukuta al-asri na alikuwa amezungumza na viongozi na ana muda mfupi tu wa kuweza kuondoka kwa kutekeleza majukumu mengine. La kufurahisha kwamba mheshimiwa hata barua hatukumpelekea, tulimuomba, na kama mjuavyo protocol kwa watu kama hawa wataka barua upeleke, ifike wiki mzima, apeleke idara mbalimbali, apate ruhusa. Lakini Sheikh Ulega kiasi cha kuambiwa tu amekubali na amekuja on time, hakuchelewa wala hakusema hebu niandikeni barua. Aliutikia wito huko kwa kauli, na alikuwa nje ya Dar es Salaam, lakini akaahidi kwamba atarudi Jumatano, na hapo hapo atatoahidi kufika. Na kwa bahati Jumatano hiyo anafika Dar es Salaam, kumetokea msiba katika sehemu ya jimbo lake, Wenye umbali usiopungua kilomita 75 na bila kupumzika aliunganisha safari kwenda kushiriki msiba huo na kuzika mpaka kufikia wakati karibu ya magharibi kabisa, na wala hakuwahi kupumzika. Hii ni kuonesha ndugu yetu mwenzetu ni mtu wa watu, hangojei protokoli zinazotakiwa mpaka aambiwe mheshimiwa njoo, mheshimiwa fanya hivi. Kwa kweli hili jambo ambalo linatokana na malezi aliyopata. Tumwita kwamba Sheikh ni shekhe kweli, ametoka katika misingi ya Uislamu na malezi ya Uislamu. Mzazi wake Mzee Khamis alikuwa mwenye mwanadarsa wa kudumu la ndugu yetu Sheikh Suleiman Amrani Kilemile pale Tandika. Sasa malezi hayo bwana ameyapokea, amepokea kijiti, na alikuwa pia karibu na Sheikh Kilemile, hata katika safari za kuwasalimia ndugu zake Waislamu hakuwa mbali naye. Kwa hiyo tukimwita ustadh ni ustadhi kweli. Mkizungumza mtasikia aya anazopiga, sio kama mawaziri wengine Waislamu jina. Sasa ndugu yetu ameitikia na amekuja, ametuenzi na sisi pia tumaenzi. Na ndugu yetu tumwombee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani na tunabahatika kwamba wizara aliyoshika ni mpya, haijapita zaidi ya wiki mbili. Tutakuwa tumebahatika sisi ni wa kwanza kuzungumza naye akiwa katika wizara hii ya ujenzi, ambayo ni wizara pia nzito yenye majukumu mazito, lakini ameipokea, na inshallah na nyinyi nyote mnajua maeneo mnatoka, mna matatizo ya mabarabara ya nini, muhusika ndio huyu bwana ameshika kijiti hicho. Kwa hiyo tunataraji inshallah kwa kuisaidia serikali hii ya awamu ya sita chini ya mama yetu, ambaye hatuna budi tutamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe na mama yetu na serikali yetu kwa ujumla, hasa kwa kuonyesha ishara za uadilifu, na ishara hizi zilionekana katika chaguzi ndogo hizi zilizopita kwamba serikali inaongozwa na chama imeonyesha kwamba inapendwa, inakubalika. Kupata ushindi wa 99% si jambo la kawaida, jambo ambalo limewatia kiwewe, bali hata wale wenye chuki binafsi wa ndani ya chama wakawa wanaropoka maneno ambayo hayafai kabisa kuzungumzwa, tena watu wakubwa wa heshima, waheshimiwa na wanaojua sheria. Hii ni kuona kwamba chuki zao zilikuwa vipi, lakini alhamdulillah tunataraji chama hiki kiendeleze na uadilifu hasa katika huko mbele, kiwafanyia haki wananchi wote na kiwafanyia haki vyama vyote pasi na maonevu wala dhulma wala rushwa wala kadhalika, yale mambo ambayo kimsingi hayakubaliki kisheria ndani ya tamaduni zetu za mila na dini. Kwa haya machache, Mheshimiwa, sikutaka kueleza tena unaozungumza nao, kwani mtangulizi amesharudia mara mbili na amiri wa mkoa pia amerudia kwamba unazungumza na mikoa 16 kuanzia mashariki ambapo ni Dar es Salaam baharini pale mpaka Kigoma mpaka Karagwe, wapo mpaka wa Misenyi Sheikh Abdul Hamid pale atoka mpakani mwa Uganda, mahitaji ya kila siku anaenda kununua Uganda anarudi, wote wako hapa na wengine kutoka Mbeya na sehemu nyingine. Kwa hiyo tutakupa fursa Mheshimiwa, ujaribu kutoa nasaha zako, na hasa kwa tamko lako ndio litakuwa tamko rasmi la ufunguzi wa mkutano wetu, ili tutaendelea nao siku mbili zifuatazo. Nataraji inshallah umenisikia na utatukubalia kwa kupokea mikrofoni hii kuzungumza na ndugu zako. Karibu Alhaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana mzee wangu na shehe wetu Amir Sheikh Juma Kori na uongozi mzima wa taasisi ya JASUTA kwa mwaliko huu niliopata katika siku hii ya leo. Na pia naomba nitumie vile vile fursa hii kuwashukuruni sana waumini, maamiri na viongozi mbalimbali waliotoka katika mikoa yote nchini kajumuika hapa Dar es Salaam katika kujadili maendeleo na changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii yetu. Wazee wangu, natoa shukrani kwa sababu jambo hili ni la heri, na mimi mmenishirikisha katika jambo hili la heri. Kwa hivyo sina budi kuwashukuru sana. Naomba pia vile vile nitumie fursa hii wapongezeni sana kwa kupata nafasi ya kufanya mambo ya heri huko katika maeneo yenu, na baadaye mnapata nafasi ya kutaarifiana na kuitana na mnaitika na kuja katika jumuiko kujadiliana. Hii ni hatua kubwa sana Sheikh, na mkiikomaza na kuitunza mila na desturi hii, maendeleo yatapatikana makubwa na taasisi itanawiri na itashamiri leo na kwa miaka mingi sana ijayo. Sasa ninasema hivyo kwa sababu ninafahamu juu ya kila mmoja ana wajibu wake, ana mambo kadha wa kadha aliyoyaacha huko nyumbani, acha familia, lakini kaacha shughuli zake, iwe ni kilimo, iwe ni ufugaji, uvuvi ama biashara ndogo ndogo na kubwa kubwa, na vile vile wengine ni wafanyakazi. Nimepata wasaa, nimekuja hapa najadiliana, anasema maneno kisha mnajadiliana, ili twende nalo, ili tuliache, ili twende nalo tuliboreshe kwa kasi, ili tupate jamii iliyo bora ambayo itaijenga nchi yetu na kulifanya jambo la maendeleo, amani na utulivu na mshikamano katika nchi yetu liwe ni jambo lenye kustawi muda hata muda. Kwa hakika mimi nimekuja pamoja na mambo mengine, ukweli ni kwa heshima kubwa ya mzee, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, yeye ni mzee wangu, na kwa hivyo nimepata nafasi nzuri naye kiongozi ambaye ni wa kujivunia, mwadilifu na ni mtu ambaye anawapenda wengine na anaipenda dini yake ambayo ni dini yetu, lakini anapenda vile vile Mshikamano, na hili ndio jambo jema. Asingelikuwa ni mtu mwenye kupenda ushikamano, kwa simu ya kupigiwa siku moja mbili kwa ratiba ngumu tulizonazo, ingelikuwa tabu kidogo. Kwa hiyo Shekhe, nawapongeza sana waumini kwa kuendelea kuamini na wewe pia kulisukuma gurudumu hili. Ndio umefanya kazi kubwa na wenzio kwa miaka mingi, tumesomewa pale ndani ni miaka mingi sasa. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi inayothamini watu wa dini zote, na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imempa uhuru kwa mujibu wa katiba yetu kila Mtanzania kuabudu kwa uhuru kile anachokiamini. Alhamdulillah, kwa miaka mingi hatujakuwa na utata juu ya jambo hilo, na sisi Waislamu ni katika wale ambao tumepata nafasi nzuri ya kufanya ibada zetu bila ya matatizo. Kwa zamani yalikuwa majambo kadha wa kadha, lakini wale wazee kila wanapopata nafasi huyajadili na kwa amani mambo hayo yaliyo magumu yanakuwa mepesi na yaliyo mepesi yanakuwa mepesi zaidi, na hatimaye kila mmoja anapata ile haki ya kwake ya kikatiba ya kufanya ibada. Ni ukweli kwamba kupitia njia za amani za kimajadiliano suluhu itapatikana kwa wepesi na itapatikana kwa uzuri zaidi, na ninyi wenyewe mna ushahidi mwingi kulingana na risala iliyopatiwa pale ndani. Hakuna jambo ambalo litufanye watu watoke katika njia na kusababisha uvunjifu wa amani kwa jambo ambalo linazungumzika na jambo ambalo linaweza kupata suluhu. Mimi nina imani, nimetazama hapa mbele, uongozi niliouona unatosha. Nimewatazameni nanyi, ninaona kuna hekima nyingi sana zimejaa ndani na busara nyingi sana, kwa hivyo sina shaka na jambo hili. Ama taasisi inafanya kazi kubwa ya kushirikiana na serikali katika masuala ya kijamii, ikiwa ni pamoja na hili la kutunza amani na mshikamano wetu kama taifa. Taifa tulilonalo ndio hili linaloitwa Tanzania, hakuna nyingine isipokuwa hii hapa tulionayo leo. Na taasisi mmekuwa mkiendelea kudumisha amani na shiriki kamili, na muendelee hivyo, na asitokee mtu akatia sumu ya kutaka sisi tuchukiane na watu. Hakuna sababu. Ama tunao wajibu wa kujitahidi katika dunia hii ya leo kufanya mambo katika njia za kujitahidi kuingia katika ushindani wa kiamani na utulivu. Someshe vizuri watoto wetu wapate viwango vizuri vya kiushindani, maana ni dunia ya ushindani, na tena huko mbele tunapokwenda ndio kwa ushindani zaidi, wawe wabunifu, wachapakazi. Anaweza kuwa na vyeti vizuri, lakini ikiwa ni goigoi, hapendi kufanya kazi, Mvivu hawezi kupendeza. Anaweza kuwa na vyeti vya wastani, lakini akawa ni mbobezi na mpenda kazi sana na mbunifu, atapendwa na watu. Sisi tutengeneze watu wa sifa hizo, wachapakazi, waadilifu. Na anwani ya leo ni uadilifu. Waadilifu na wabunifu, kiasi kwamba hata ikitokea jambo la kifitna watu wote watakataa pale, watasema nani huyu kwa jambo hili? Hapana, tunajua juu ya uchapakazi wake, tunajua juu ya uadilifu wake, anapenya. Na Mwenyezi Mungu anapenda sana mtu mwenye kufanya chapakazi. Kwa hivyo taasisi inakupongezeni katika hilo la kushiriki kikamilifu kwenye kuendeleza na kuwa ni sehemu ya kutunza amani, utulivu na mshikamano katika jamii yetu. Lakini taasisi ya Al-Furqan ya JASUTA sasa nimehama nimekwenda Al-Furqan. Asante. Taasisi ya JASUTA inafanya kazi ya kutoa elimu pia vile vile, na nimefurahi watangulizi waliopata nafasi ya kusema pale Pamro na TikTok, sema vizuri sana. Tunayo kazi kubwa ya maadili, mambo yanakwenda kwa kasi ya ajabu sana. Tusipokuwa na mipango mizuri inayokwenda sambamba na dunia ya leo, tutajikuta ni wenye kushangaa. Dunia inaenda kasi mno. Kwa hivyo lazima tuwe wabunifu sana, na ni lazima nitumie lugha, tuwe wajanja sana. Mikakati yenu ikubali kujua kwamba dunia inakwenda kasi sana. Sasa jambo la maadili limekuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo Sheikh, mnapojadili kwa hakika kabisa mpate nafasi ya kujadili juu ya maadili katika jamii yetu. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kinara wetu, kila mara ameonyesha wazi juu ya nafasi ya dini na viongozi wa dini kwenye jambo hili linalohusu maadili. Sheikh umesema hapa kwamba mimi umenitolea mfano sawa, ninakushukuru sana, na mimi ninajitahidi. Sheikh kanipamba sana, lakini na mimi nijitahidi, na yeye kwa sababu ni mzee, ni baba yangu, anaona fahari kubwa. Kwa hivyo ndio maana mzazi lazima mpambe pambe mwanawe, lakini hiyo ni kwa sababu ya njia, kwamba ukifanya hivi unajitahidi kidogo, pengine unarudi tena katika njia hivyo hivyo, unakwenda, siku zinakwenda. Ama ukamilifu wa Mwenyezi Mungu, sisi hatuna ukamilifu, kwa hivyo tunayo makosa, lakini tunajitahidi kwa kadri iwezekanavyo walau kuyafanya mambo kwa kupendeza. Hayo tumeyapata ni kwa sababu ya jitihada tulizozifanya wazee wetu.
Peleka madrasani kusimamia na kusisitiza pita katika njia ambazo ni njia nzuri. Sasa tunatakiwa viongozi mwanze kila mara. Siku hizi wanaangalia mambo yote kwenye simu watu, kila jambo limejaa tele. Sasa muwaze, mtawapataje watu hasa walika rika lile la vijana na wale wa chini wadogo wadogo. Ratiba za kusoma zinawafanya washindwe kwenda madrasani. Kwa hivyo mkiwakosa watajifunza mambo mengine katika simu. Wanajua muziki nyingi sana, muziki, kila muziki wanaojua, lakini Qur'an hawajui. Na sisi tutakuwa masula, hakuna namna, shasemwa tayari, au sivyo? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ula an ra'i. Kwa hivyo mimi ningetamani sana tuwe wabunifu. Dini yetu imekamilika, lakini ubunifu ni muhimu sana. Kwa mfano shehe, haya makongamano ya kina baba tunakutana, JASUTA jitahidi pia na kuona kongamano hata ya kina mama, wakutane wakina mama wenyewe huko mawilayani, makatani, vijijini, hata wakutana 20 20 wakae wao wanakaa zaidi na jamii, na wao ndio wanakaa muda mwingi na watoto na wanayajua mengi zaidi katika ndani ya nyumba kushinda sisi ambao ndio vinara wa kwenda kuulizwa. Alrijalu rai wa masula an raia, lakini wanaojua mengi zaidi ni wao, wapate nafasi. Na si lazima makongamano makubwa makubwa, hata madogo madogo wakae. Ukisikia vinachezwa vigodoro, wachezaji wenyewe wazee wapo wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana mkae na kujadili mikakati ya kunusuru jamii yetu. Kusoma pia vile vile, wanaosoma wanapata nafasi kubwa sana vijana wa kiume, ingawa dunia ya leo imewafungulia milango mingi sana vijana wa kike. Kwa hiyo mkae mjadili. Mimi huwa na kumbukumbu kidogo, mengine nitawakilisha shekhe, lakini hiyo ya nataka niseme kwa yakini kabisa. Wakati nasoma madrasa Kundi la Kimba kwa Sheikh Isa Mchapo na mwalimu wangu Ustadh Mangupili na wengine, tulikuwa tunapata nafasi ya kwenda katika mihadhara ile ya usiku, Qissatul Miraj, nyingine tunapata nafasi tunakwenda katika maulidi hizo, nyingine tunakwenda katika Lailatul Qadri, tunabebwa tunapelekwa wadogo. Yale mambo yana athari kubwa. Sasa mimi baada ya kumaliza hatua hizo, kwa sababu ya hii shule ya kisekula, madrasa ikanipita, nikaenda mpaka chuo kikuu. Kishaingia chuo kikuu, mambo yanakuwa mengi mengi na nini, nakutana na watu wengi wengi, alhamdulillah, nimemaliza.
Nilipokwenda kuwa mkuu wa wilaya kule Kilwa, jamii ya kule Kilwa unaifahamu vizuri, kakutana na Sheikh Hamisi Said, Madrasa Ihyai, na mimi nikawa niko, ikawa ni nyepesi sana kwangu kukaa njiani. Ile hatua ya kukaa njiani ikawa ni nyepesi sana, kwa sababu ni mambo yangu nimekuwa nayo. Sasa sisemi niwafundisheni au niwaambieni nini cha kufanya, lakini ninawasisitizeni, ni lazima kuhakikisha ya kwamba ubunifu ufanywe mwingi sana, ili kusudi watu waleleke katika maadili hayo, ili mpaka wakifika katika utu uzima ukubwa na nini, wawe wana kumbukumbu. Mimi ninaye bwana hapa alustadhi ambaye kidogo nguo ndefu sasa, namlazimisha wakati mwingine tunapata tabu sana. Ndio maana nikasema mengine nitasema tutapokeleni, lakini sina nia mbaya, ninataka kusisitiza tu huyu anasoma huko shuleni huko boarding, wakati mwingine namtoa huko boarding, na ndio maana tuna jambo la usiku, unaona bwana, tuna jambo la usiku, nimealikwa mimi, inawezekana sisi maulidi, unaona, nasema wewe bwana twende, wewe twende hivyo hivyo tu. Sasa naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataathirika na jambo na yeye atakumbuka inshallah taala kule mbele namna mimi baba yake nilivyoishi. Ndio maana nikawaambieni ni muhimu sana majumuiko makubwa kama haya yenye watu wenye maarifa, ni lazima mjadili, kwa sababu maadili, bila kipengele cha maadili mambo yatakuwa magumu sana. Majambo yatakuwa magumu na tayari dalili ni nyingi, sababu dunia inaenda kwa kasi sana. Watu hawapati katika madarasa na watu katika madrasa za msikitini pia vile vile hawapatikani. Inasaliwa sala la asiri watu 10, 15, mstari mmoja hautimii. Sasa tunawapataje watu? Ndio mambo ambayo ni lazima yajadiliwe. Wengine ambao kwamba ni watofauti na sisi, siwataji kwa majina, wametafuta mbinu nyingi, wao ibada zao mpaka dansi zinapigwa. Unaona bwana, lile lile dansi kabisa linabadilisha maneno tu, wanapata watu, wanajaa watu, wana kila kitu. Si mambo ya kuyadharau, ni mambo ya kutazama. Sasa tunataka hatushindani, kila mmoja ana namna yake, ana dini yake, na kama nilivyosema, katiba ya taifa letu inaruhusu kila mtu kuabudu kwa namna vile ambavyo yeye anaona inafaa, lakini lililo muhimu kwa hili la muktadha wa mkutano huu, kwa maana ya dini ya Kiislamu, ni muhimu sana kuwaza vizuri kila mara namna ya kuipata jamii. Nimemsikia walimu wa TAMPRO na TICTO wamezungumza juu ya kuwafuata vijana huko mashuleni, na mimi juzi nimewaunga mkono kule kwangu mashehe, nimewatafutia vyombo mpaka vya usafiri ili waende mashuleni, maana sio kusema tu maneno. Na wanapokwenda mashuleni hawawapati watoto wa dini ya Kiislamu peke yake, hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ikienda ikafundishwa tabia njema, mwalimu amekwenda anawaambia watoto juu ya tabia njema, kwani tabia njema si ya wote, walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na hata nyie msiwabague watoto mtakapokuwa mkienda katika kufundisha kule mashuleni, waambieni walimu waje watoto wote, mueleze kwa lugha ya Kiswahili tu kwamba wanatakiwa waishije, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kuwa ni rehema kwa viumbe wote ulimwenguni, au si ndivyo? Kwa hivyo sisi tujikite katika kuwapa watu Tabia njema. Mwisho, nimesema maneno mengi sana, lakini yote yanahusu maadili, yanahusu watu kufanya kazi kwa kujituma, yanahusu elimu, yanahusu mshikamano katika jamii kule. Tusiwatenge watu, ni lazima tuishi kwa pamoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu wote, hakumtenga mtu. Mimi shehe nikurudie kukupa shukrani, na milango yetu iko wazi. Tumesisitizwa kutoa ushikamano kwa viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda sana watu wa dini zote, Waislamu, Wakristo wote. Ndio maana unamuona misikitini, unamuona makanisani. Yeye si Mkristo, lakini jamii anayoiongoza inao watu wa imani zingine isiyokuwa ya kwake, na wanapompa nafasi anashirikiana nao pia vile. Na sisi wasaidizi wake tunao uelekeo huo wa kinara wetu. Ndio maana uliponiambia tu kwamba nije, sikujifunga, nimekuja, kwa sababu mngelikuwa wanyonge kama msingelitupata, mngelijiona mko peke yenu. Hamuko peke yenu. Serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iko na ninyi, na tunaomba dua nyingi sana muombee majumuiko kama haya. Mtakapokuwa mkimaliza, shekhe, najua mnafanya jambo hilo, lakini mumuombee sana rais na mumuombee taifa letu, na si wengine mtuombee. Kazi si ndogo, kazi ni kubwa. Mheshimiwa Rais anafanya, basi muombee vikwazo vimwepuke na safari iwe nyepesi na ifanye kazi ya kulijenga taifa letu kwa weledi mkubwa. Na kwa kumalizia maneno yangu, hiyo risala imenituma mambo mengi, ikiwa ni pamoja na lile nililolisisitiza tena hapa ya kwamba ni vizuri serikali ipate kutambua wapo na wengine huku kuna JASUTA. Mimi nimelichukua na nitakwenda kulifikisha kama nilivyoombwa, lakini niseme tu uwepo wa kwetu sisi kama mathalan hapa mimi, hiyo ni dalili tosha kuwa serikali haina ugomvi na taasisi za dini. Mimi nyie mngelikuwa ni mashaka mashaka, nisingelikuja, lakini hakuna mashaka na tuna maelekezo ya kuungeni mkono viongozi wa dini, na ndio maana nikasema hata napokuja shehe sije mikono mitupu. Nikasema najua mna utaratibu wenu, lakini mimi nataka kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, mtakachokifanya chochote mimi hapa pamoja na Uislamu wangu, lakini huyu waziri ni yeye babangu Sheikh Pori. Na sikupewa mimi mwanao Abdalla kwa kuwa eti msomi sana, la, si kweli kwamba labda mimi nina maarifa sana, hapana. Kwamba labda mimi sijui mzuri sana, no. Kwamba labda sijui kimo changu kirefu, no, no, no. Ni yeye ndo anajua ameona jambo gani, akasema kazi hii kwa sasa nimpe huyu kijana wao Sheikh Pori. Kwa hivyo huu ujio wangu hapa na huku ninyi kusikia fahari kwamba mnaye waziri wa ujenzi, waziri wa ujenzi wa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nafasi yake iko pale pale. Na Amekuja yeye, na ninapotoa angalau kidogo watu wanywe maji usiku wa leo shilingi milioni 1 katoa yeye. Na jamani, niseme wala hakuniambia baba yangu Sheikh Pori mambo yake, labda ningejiandaa vizuri zaidi. Hivyo ndivyo ilivyo. Mimi ningelikuwa kwetu Mkamba, Sheikh Pori ninalima mananasi, labda mwaliko nisingekupata. Sasa ningekuja kwenye mananasi au mihogo. Kwa hiyo ninakuombeni sana mujue thamani hii tunayopewa ni thamani kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kabisa, alhamdulillah. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wazungu wana maneno yao yanasema it is a pleasure, it is a pleasure, ni matakwa yake. Sheikh hawezi kuuliza hivyo, akikupa humuulizi na siku akikutoa humuulizi vile vile. Tumswalie Bwana Mtume. Hivi ndivyo ilivyo. Basi baada ya kusema haya, nashukuru sana, nisirefushe, kwani ubora wa maneno ni yanapokuwa mafupi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wajumbe, mashehe, kwa kweli nimesikia hotuba ya ndugu yetu mwanenu Alhaji Sheikh Abdullah bin Khamis Ulega na waziri wa ujenzi. Kwa kweli ametumia fursa hii hasa kwa kufikisha ujumbe wa kitaifa, maadili, pendo, amani, msisitizo, elimu na mengineyo. Kwa kweli hatuna la ziada sisi cheza kwa kutuzwa na sisi shehe, kwa kweli shehe tutampa vitu vya shehe, maana sasa ingekuwa kule kwa kama ile mananasi hapa sisi tutampa iliyokuwa nayo pia kusogezeni kidogo shehe. Na huku wakati kabidhi Shehe Ulega, naam, addu'a an dhahri lghaib, na ndiyo maelekezo, lakini tumwomba Sheikh Abdul Shahid sawa, vijana moja kwa moja baada ya kukabidhi kwa shekhe mwenyewe peleke kwenye gari kabisa. Aha. Shekhe anajua kwenye maktaba yake, ana maktaba, kwa hiyo atajua kwamba itakaa vipi. Sheikh Abdul Shahid, ili taifa lisikie kwamba JASUTA taifa wanaombea mama na wasaidizi wake, washauri wake na wakurugenzi wote ambao wametufikisha hapa tulipo, na tunaelekea inshallah tutafika pazuri sana mwaka ujao, na tutaraji inshallah Mwenyezi Mungu safu hii isiwe mbali sana. Sheikh Shahidi, hebu toa dua ya kuifahamisha taifa kwamba tunachokifanya leo hapa. Asante.
Naomba tuelekeze nia zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tunaloliendea sasa ni ibada kubwa, huku tukiwa na unyenyekevu wa hali ya juu, na kila mmoja atarajie ndani ya aandike, aazimie ndani ya moyo wake kwamba hivi sasa naongea na Mola wake, na awe na yakini kwamba Mola wetu atatuitikia dua yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E Allah, Mola wetu mlezi, uliyesifika kwa sifa za ukamilifu, uliepukana na sifa za upungufu wa aina yoyote, wewe ndiye uliyeumba mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo na vilivyo kati ya mbingu hizo, kisha ukatulizana juu ya arshi yako. E Mola wetu mtukufu, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya Uislamu na kutujalia neema ya kuwa sisi ni wana wa Tanzania. Mola wetu mlezi, wewe ndiye uliahidi katika maneno yako matukufu kwamba mkiniomba nitakujibuni. Tunanyanyua mikono yetu kwako, e Mola wetu, tukiwa na unyonge wa hali ya juu na unyenyekevu wa hali ya juu, tukitaraji kuwa e Mola wetu utatuitikia dua yetu. Mola wetu mlezi, tunakushukuru kutujalia sisi kuwa Watanzania, kuishi ndani ya Tanzania, Tanzania ulioijalia kuwa ni kisima cha amani. Wewe ndiye uliyesema kwamba mkinishukuru nitakuzidishieni. Tunakuomba Mola wetu, tuzidishieni amani tuliyokuwa nayo, tulindieni amani tuliyokuwa nayo, ihifadhi Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Tujalie upendo baina yetu, tujalie mshikamano baina yetu, liunganishe taifa letu na mataifa mengine yenye nia njema. Mola wetu mlezi, tunakuomba ya Allah, mjalie rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan afya njema, upendo ndani ya moyo wake, usikivu, mjalie washauri waliokuwa ni wazuri na wakweli, kwani ulishahidi kwamba ukimtajia mja wako kheri kumpa wafuasi wako waliokuwa ni wakweli. Tunakuomba Mola wetu mlezi, mkinge rais wetu na kila aina ya shari, mkinge rais wetu na kila aina ya wafitini, mkinge rais wetu na kila mwenye kupuliza katika mafundo, mkinge rais wetu na kila hasidi mwenye kuhusudu. Ee Mola wetu, wewe ndiye mjuzi wa siri na ya wazi, unayajua tusiyoyajua. Muongoze rais wetu katika njia ya sawa, muwafikishe katika haki na mthibitishe juu yake. Tunakuomba Mola wetu mlezi, wajalie washauri wa rais wetu uadilifu, upendo wa nchi yao, uzalendo wa nchi yao, wajalie mshauri yaliyokuwa ni mazuri ya kuweza kuunganisha Watanzania. Mola wetu tunakushukuru kwa kipindi hiki umemjalia rais wetu kuwa ni kiunganishi cha Watanzania wote. Waliokimbia nchi walirudi, walioiona nchi yao ni chungu hivi sasa wanajivunia matunda ya nchi yao. Tunakuomba ya Rabbi, kama ulivyomfanya akaunganisha Watanzania, iunganishe familia yake, ikinge na kila aina ya shari, kwani wewe ndiye mjuzi wa yaliyofichikana yaliyo wazi. Mola wetu tunakuomba ya Rabbi, rais wetu anawashauri na wasaidizi wake, mjalie makamu wake wa rais huruma na upendo na utulivu ndani ya moyo wake, na mtilie baraka katika anayeyafanya. Mjalie waziri mkuu, mjalie makamu wa waziri mkuu, mawaziri wote, zijalie idara za usalama zinazofanya kazi usiku na mchana. Tumejivunia amani iliyotoka kwako, wakiwa wasababishi wakubwa wa kulinda amani hiyo ni vyombo vyetu vya usalama. Mola wetu, watu hawa wanafanya kazi katika mazingira magumu. Tunakuomba ya Rabbi, huruma yako iwaenee, huruma yako iwaenee, kwani wewe ndio umeandika huruma yako kuenea kila kitu. Tunakuomba ya Rabbi, zilinde familia zao kama wanavyohangaika kulinda watoto wa Tanzania. Mola wetu tunakuomba ya Rabbi, wajalie Waislamu wa Tanzania kuwa na mapenzi ya nchi yao, kumpenda rais wao, wawe bega kwa bega kushirikiana naye katika mambo ya kheri. Tunakuomba tujalie utiifu kwa viongozi wetu, utiifu ambao utakuwa na kukuridhisha wewe, sio kukubughudhi wewe Mola wetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Basi inshallah kikao hiki nimekifungua, kiko dhahiri. Asanteni sana.
Kwa hivyo nashukuru Mheshimiwa Waziri, hivi sasa atakuwa tayari kuondoka, na kwa nafasi yangu naahirisha kikao hii leo inshallah mpaka kesho asubuhi mapema tukusanyike kwa wakati. Wa ashkurukum kathira inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wajumbe tunaomba wote tutulie, mlango wa kutokea ule wa kule ufungwe, wote tutulie kwanza, mgeni rasmi aweze kutoka. Tunaomba wote tusimame. Ningeomba kuwashukuru sana kwa kuwa na utulivu na usikivu wa hali ya juu tokea tulipoanza kikao chetu mpaka kufikia sasa ambapo amiri wetu amekikhairisha mpaka siku ya kesho. Nipende kuwapa mukhtasar au dondoo ya ratiba yetu ya kesho. Siku ya kesho saa 2 kamili mpaka saa 2:30 tutakuwa ni wenye kuingia ukumbini hapa, na itakapotimu saa 2:30 mpaka saa 2:40 asubuhi itakuwa ni muda muafaka wa kufungua kikao chetu na kuanza agenda zinazotarajiwa. Hivyo basi, wahusika wa mkutano huo ni wajumbe wote wa kikatiba wa katiba ya Jamaati ya Ansar Sunna Tanzania, bimaana wale ambao tuliwaalika katika siku hii ya leo kuja kwenye ufunguzi.